Uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, karibu tena ndani ya upepo wa magazeti yaliyotufikia asubuhi hii leo, na leo ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2025. Hii ni Jumanne adhimu kabisa, na ningependa kutumia muda huu hapa kutoa salamu zangu za dhati kabisa za heri ya siku ya kuzaliwa kwa dada yangu mdogo, jina lake Sandra Balama, ambaye kwa sasa yuko pale Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Ningependa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, tena kutimiza miaka mingine kadhaa kutoka pale Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Upendo na umoja uzidi kudumu juu yetu. Bwana, hiko kilikuwa ni kibwagizo tu, lakini sasa turudi tena kwenye upepo wa magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo, ambapo tutakwenda kuangalia vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2025. Hii ni Mega Media Tanzania, mimi ni Balama Tanzania, kinyago cha Kihea. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi, ambapo gazeti la Mwananchi linasema kwamba ni mshtuko, Samia ateua baraza jipya akiwaweka kando vigogo 7, sura mpya za chomoza, aunda wizara ya vijana, wadau wachambua uteuzi. Na habari picha anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akifanya wakitangaza uteuzi wa baraza la mawaziri. Hii ni moja kati ya habari za kisiasa ambazo zimeshika vichwa vya habari hasa hasa katika ya nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba waliotemwa wafunguka, wamtaja rais. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Mwigulu apewa zigo la TAMISEMI. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Chakwera ateuliwa kuongoza maridhiano nchini. Habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, basi utaipata moja kwa moja. Turuke tena katika gazeti la Majira ambalo linasema kwamba Samia ateua baraza la mawaziri la kimkakati, zimo sura mpya, Bashungwa, Mhagama, Jafo, Dr. Biteko, Taxi, Adoto, Ndumbaro out, Lukuvi arejea, Makonda ndani kuapishwa leo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Samia arekebisha wizara mbili, aunda ya vijana. Habari hii katika ukurasa wa 4 utaipata moja kwa moja. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Tanzania yaja na mwelekeo mpya kupitia NDC siku 30. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba mradi wa gesi wa Tanzania kuendelea wapata kibali Kenya. Habari hii utaipata moja kwa moja katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 3. Basi turuke moja kwa moja katika gazeti la Majira michezo, ambapo gazeti la Majira michezo lenyewe linasema kwamba kuiona Simba Petro Atletico bukutano tu, mashabiki wa Goma kuingia bure kwa Mkapa, wapinzani kutoa kesho nchini. Habari picha anaonekana msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ali akitoa baadhi ya matangazo kwa wana Simba. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Azam FC kuandalia Dos AS Maniema. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba TFF yafungulia uwanja wa Sokoine Mbeya. Basi turuke moja kwa moja kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, ambalo hili linasema kwamba ni baraza la kazi. Rais Samia ateua mawaziri manaibu wizara 27, awaweka kando mawaziri 7 wa zamani. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Kitila, Ridhiwani, Kairuki, Ndejembi na Nauka Makonda waingia baraza jipya la mawaziri. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga. Lakini pia hapa kuna habari juu inayosema kwamba walioachwa wapo Biteko, Bashe, Jenista, Pindi na Bashungwa, Jafo, lakini pia Ndumbaro. Hawa ni mawaziri ambao walikuwepo kwenye baraza lililopita, lakini kwa muda huu hapa wameachwa pembeni. Lakini pia kwenye gazeti la Wamachinga Sports lenyewe linasema kwamba Yanga kumrudisha kocha Wagusa achia twende kwao. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Maniema Azam FC watambiana shirikisho. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Profesa Kabudi arudisha wizara ya michezo kusaidiwa na Mwana FA lakini pia na Makonda. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwanasport. Kumradhi. Okay. Lakini pia tuiane radhi kidogo, nadhani ni masuala ya afya kidogo. Hayako sawa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Tuendelee. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba tukazane uwanja tuwanyoe wa Angola Novemba 23. Haya ni maneno kutoka kwa msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ali.
Lakini pia turuke moja kwa moja kwenye gazeti la Mwanahabari ambalo lenyewe linasema kwamba baraza la kazi na utu, Rais Daktari Samia ateua mawaziri manaibu huku akiwaweka kando vigogo 7. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba kuapishwa leo sasa rasmi pazia la kazi na utu limefunguliwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Tanzania yapata ushindi wa jumla maonesho ya wajasiriamali Afrika Mashariki. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini pia Mwanahabari michezo lenyewe linasema kwamba Maximo akalia kuti kavu KMC. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Yanga kumrejesha kocha wa viungo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba kocha Ibenge haivutia pumzi Maniema. Huyu ni kocha wa timu ya Azam FC ambao wanatarajiwa kucheza na timu ya Maniema. Haya ni mashindano ya kimataifa ya CAF. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Simba kuzindua hamasa ya CAF Champions League Chanika siku ya kesho. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Rais Samia amteua Kabudi katika michezo. Waziri Palamagamba Kabudi anarudishwa tena kwenye Wizara ya Michezo kuendelea na majukumu, na hiyo ni sekta ambayo alishakuwepo tangu muda mrefu. Lakini pia kuna katika gazeti la Uelekeo lenyewe linasema kwamba Daktari Nchimbi atoa wito wa amani, usalama kufikia maendeleo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba sura mpya za sheheni baraza la mawaziri, lakini 7 waachwa. Lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan awatakia heri wanafunzi wa kidato cha 4. Turuke moja kwa moja kwenye gazeti la Uelekeo Sport lenyewe linasema kwamba mashabiki wa Simba wagoma kuingia bure kwa Mkapa. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Kabudi Mwinjuma wabaki kwenye michezo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba watani wa jadi kuvaana Machi mosi mwakani 2026 hii. Lakini pia Azam FC Simba kukipiga Disemba 6. Lakini pia Yanga Sports Club kuelekea Zanzibar leo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Pedro Pantev ngoma nzito, Simba Yanga zapewa marefa wa kadi nyingi. Hii ni habari ambayo imekaa kimkakati zaidi na nadhani wachache ambao wanaweza kawa wanaielewa kiundani zaidi. Lakini pia hili ni gazeti la Mwana Sport ambalo lilikuwa linatoa taarifa hizo hapo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Azam FC Maniema kazi ipo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Machi 1 siku 63 dabi mbili. Ndani ya siku 63 basi zitachezwa dabi mbili. Hizi ni dabi za Simba dhidi ya Yanga katika msimu huu ambao unaendelea muda huu hapa katika ligi ya NBC, ligi kuu bara. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba da MC Pilipili mwaka 2000 ndo nilimkuta kwa mara ya kwanza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nani ameongea haya? Basi fika moja kwa moja kwenye gazeti la Mwanaspoti utaipata habari hii ya moja kwa moja. Na hapa gazeti la Mwanaspoti basi linatufungia upepo wa magazeti wa siku hii leo ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2025. Lakini pia kupitia sehemu ya comment utuambie, je, unadhani moja kati ya taarifa ya kisiasa ambayo nilishakwambia kwamba inashika headlines kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, utuambie kwamba unadhani kuna mabadiliko gani kwenye baraza la mawaziri ambalo limeteuliwa siku ya jana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, unadhani kwamba walioondolewa walipaswa kuondolewa, na unadhani kwamba waliowekwa wapya ambao wamefanyiwa replacement, je, wanapaswa, na unadhani kwamba wataifanya kazi yao kikamilifu? Yote utuambie kupitia sehemu ya comments ndani ya Mega Media Tanzania. Zidi kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, lakini pia TikTok.